Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umzima na ubuheri wa afya.
Na mtazamaji, karibu. Tumekuandalia taarifa nyingi tu, lakini hizi ni baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
It's the world record by nearly a minute.
Mkenya Sebastian Sawe avunja rekodi ya kukimbia chini ya saa 2 kwenye mbio za London Marathon.
Hii si mara ya kwanza. Watu wale wetu wameuliwa, tukihesabu ni takriban watu 100, mmoja mmoja, na kila siku wanavamia. Hata Kalonzo alikuwa hapa. Kwa hivyo si mara ya kwanza wala ya pili, na tumechoka sisi.
Taharuki ya tanda Tseikuru, kaunti ya Kitui, baada ya watu 7 kuuawa na majangili na nyumba kuteketezwa. Mshukiwa mmoja akamatwa kufuatia kifo cha msichana kwenye nyumba ya kukodi Kileleshwa hapa jijini Nairobi.
Ati mpaka hata mimi rais ati ananiambia ili nipate kura ya watu wa Chuka, ati mimi niende nimpigie magoti, ati nioshe sufuria kwake.
Wananchi wamenipigia, wameniambia hata ukipiga magoti, hata ukiosha vyombo, hata ukiosha watoto wetu, watu wamemalizana na wewe.
Rais Ruto amsuta naibu wake wa zamani huku naye Gachagua akirejea kotini kuhusu kubanduliwa kwake.
Na mtazamaji, karibu. Mwenzetu ni Yula Nzala ambaye yuko tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Naam, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo hali ya taharuki ingali imetanda katika kijiji cha Kwa Kamari huko Tseikuru, kaunti ya Kitui, kufuatia shambulizi lililotokea Jumamosi mchana na kusababisha vifo vya watu 7 na wengine kadhaa kujeruhiwa.
Na maafisa wa polisi wanasema shambulio hilo lililotokea wakati wa wafugaji kutoka jamii jirani walipovamia kijiji hicho.
Na maafisa wa polisi wakiongozwa na naibu inspekta jenerali Eliud Lagat walizuru eneo hilo kutathmini hali huku msako wa kuwasaka majangili hao ukianza, kama Ben Kirui anavyoarifu kutoka Kitui.
Wakiwa wamejihami kwa mishale, wasiwasi na hasira ikiwa imejaa nyusoni mwao, wakazi wa kijiji cha Kwa Kamari katika eneo la Tseikuru, kaunti ya Kitui, wanachora taswira ya taharuki. Wakazi wangali wanakadiria maafa ya shambulio la ujambazi lililotokea Jumamosi alasiri. Kulingana na wakazi, washambuliaji wanaoshukiwa kutoka jamii ya wafugaji katika kaunti jirani walianza na uvamizi katika kituo cha biashara, wakiwafyatulia risasi wafanye biashara kabla ya kuwashambulia kwa mapanga. Kisha waliteketeza maduka kwa moto kabla ya kuingilia makazi.
Nilikunja, nilisikia bunduki nikiwa kwa njia, nikarudi nyuma nikaokoa watoto.
Duka yangu ilikuwa imejaa vitu mingi. Ilikuwa na vitu mingi sana ya dhamana kama spare parts za mota. Kulikuwa na vitu ya duka, kuna friji ilikuwa ya bei kali sana kama hii unaona hapa imechomwa.
Shambulio hilo lilisababisha vifo vya watu 7 huku wengine wakipata majeraha mabaya.
Na kila siku wanavamia, hata Kalonzo alikuwa hapa, anajua hii shida. Na kama anjui, aingie hapa Kamari tumuone, ni mtoto wetu. Na hicho ndicho kilio tunaomba. Hatuwezi kaa hapa, hatuna amani. Anakula sima huko Mombasa, Nairobi, sisi tunaumia.
Maafisa wakuu wa polisi waliozuru eneo hilo wakiongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat wamelaani tukio na kuahidi kuwa msako wa kuwasaka wahusika umeanza.
I have instructed the OCPD and the DCIO to commence immediately the investigations, and they will stay here until they get a lead to arresting that situation.
Lagat akiongeza kuwa tukio hilo ni sehemu ya mashambulizi ya kulipizana kisasi kati ya jamii ya wafugaji na wakulima katika eneo la Tseikuru.
As a security sector, we are not going to accept neither entertain this kind of crime that to me or to us is a violation of rights and freedoms of people.
Katika juhudi za kurejesha utulivu, Lagat amewahakikishia wakazi kuwa idadi ya maafisa wa polisi itaongezwa katika eneo hilo ili kuzuia matukio kama hayo siku zijazo, hasa wakati huu shule zinapofunguliwa kwa muhula wa pili.
Hii sio tukio la kwanza kushuhudiwa eneo hili. Ukosefu wa usalama wa kutosha umepelekea wenyeji kujihami ili kujikinga. Sasa wanataka serikali kutuma maafisa wa polisi wa kutosha ili kukomesha mauaji ya kiholela. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka kwa Kamari, kaunti ya Kitui.
Naam, tukiachana na taarifa ya huzuni, taarifa njema ni kwamba mwanariadha Mkenya Sebastian Sawe ameandikisha historia katika mashindano ya riadha ya London baada ya kuwa mwanariadha wa kwanza kukimbia mbio za marathon chini ya saa 2 katika mashindano rasmi.
Naam, Sawe mwenye miaka 30 alimaliza mbio hizo kwa muda wa saa 1 dakika 59 na sekunde 30.
Naam, akivunja rekodi ya awali ya marehemu Kelvin Kiptum ya saa 2 na sekunde 35 aliyoweka mwaka 2023.
Na Mkenya Eliud Kipchoge mwaka 2019 aliwahi kuwa mtu wa kwanza duniani kukimbia chini ya saa 2 mwaka 2019, lakini mafanikio hayo hayakutambuliwa rasmi kwa kuwa hayakufanyika katika mashindano ya kawaida.
Sawe alikuwa kwenye kasi ya rekodi alipofika nusu kabla ya kuongeza mwendo katika nusu ya pili na kuweka muda wa kihistoria akimshinda Yomif Kejelcha wa Ethiopia aliyemfuata kwa karibu.
Na Mganda Jacob Kiplimo anayeshikilia rekodi ya dunia ya nusu marathon alimaliza katika nafasi ya tatu kwa saa 2 na sekunde 28, pia akivunja rekodi ya awali ya Kiptum.
See if Kiplimo finishes inside Kiptum's world record. I hopefully will pan back and see that. But we've just seen two men break 2 hours. Kiplimo coming through.
Hongera sana kwa Sawe.
Na mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba maafisa wa upelelezi hapa Nairobi wanachunguza kifo tata cha msichana wa miaka 12 katika jumba moja eneo la Kileleshwa.
Naam, Consolata Githinji alifariki baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya 6 ya jumba hilo.
Ode Francis anaarifu huku picha za CCTV zikionyesha dakika za mwisho kabla ya kifo chake, na sasa polisi wanamzuilia mshukiwa mmoja.
Saa 10 na dakika 11 alfajiri, mlinzi wa usiku anaonekana karibu na eneo la lifti. Dakika 6 baadaye, saa 10 na dakika 17 alfajiri, Consolata anaingia akiwa na mshukiwa mkuu Tony Odhiambo. Anaonekana kumfikia mlinzi, lakini mlinzi anamwondokea. Saa 10 na dakika 18 alfajiri, mlinzi anawasaidia kufungua kisanduku cha funguo za mlango wa chumba. Wanaingia chumba namba C601. Saa 10 na dakika 32 alfajiri, vivuli vinaonekana mlangoni, vinaashiria vurugu. Dakika 2 baadaye, mlinzi anaingia ndani ya chumba. Wakati huo, mlinzi anatoka nje, anakaa kwa dakika 2 kisha anaondoka. Anarudi kwa muda mfupi baadaye, na huu ndio wakati wa mwisho Consolata anaonekana akiwa hai. Saa 12 na dakika 9 asubuhi, maafisa wa upelelezi kutoka DCI wakifika eneo la tukio. Picha za eneo la mkasa zinapigwa na Tony Odhiambo anakamatwa. Polisi wanachukulia kisa hiki kama kujitoa uhai, lakini ratiba ya matukio inaibua maswali mazito. Saa 2 baadaye, saa 12 na dakika 9 asubuhi, maafisa wa upelelezi kutoka DCI wanafika eneo la tukio. Picha za eneo la mkasa zinapigwa na Tony Odhiambo anakamatwa.
Kwenda huko amesimama hivi kwa window, the bedroom window, something that I didn't even know. It didn't even strike my mind. So by the time naenda hivi, amesimama hapo hivyo. I could not save the situation. Nikakimbia hivi, cha, akaanguka.
Polisi wanachukulia kisa hiki kama kujitoa uhai, lakini ratiba ya matukio inaibua maswali mazito. Ripoti pia zikiarifu kuwa nyumba ya Airbnb haikukodiwa na Tony Odhiambo bali rafikie. Rekodi zinaonyesha kuwa kati ya saa 11 na dakika 56 jioni na saa 9 na dakika 57 alfajiri ya siku ya kuamkia, watu wanne waliingia katika chumba cha C601. Maswali yakiibuka, walikuwa kina nani? Kwa familia ya Consolata, maumivu yameongezwa kwa kifo cha binti waliyemtaja kuwa mwenye matumaini makubwa, huku wito wa usalama zaidi kwenye vyumba vya kukodi ukitolewa.
Wenye nyumba na wale ambao wanaweka kama Airbnb, they should follow the rules, kwa sababu unapata kama hii yenye imefanyika saa hizi, mwenye alifanya hiyo si mwenye alikuwa ameandikisha, ni rafiki yake ndio mwenye alikuja.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amemshambulia aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua hii leo akisema ni mkoloni mamboleo anayetumia jamii yake kisiasa kuwalazimisha viongozi kumwabudu.
Naam, akizungumza eneo la Tharaka Nithi, Rais Ruto pia alimiminia sifa naibu wake Profesa Kithure Kindiki akisema kwamba ni mchapakazi kuliko Gachagua, akisema ataendelea kufanya kazi naye.
Na mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To na mengi zaidi.
Alitua katika ngome ya naibu wake Profesa Kithure Kindiki katika kaunti ya Tharaka Nithi akichachawiza umati uliokusanyika katika mji wa Chuka.
Tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto.
Rais William Ruto akianza kwa kumwelekezea mishale aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua baada ya matamshi yake kwamba ndiye kusema mlimani.
Hata wabeberu hawakukuwa na kiburi kiasi hiyo. Hata wale slave traders hawakukuwa na kiburi kiasi hiyo. Ati mpaka hata mimi rais ati ananiambia ili nipate kura ya watu wa Chuka, ati mimi niende nimpigie magoti, ati nioshe sufuria kwake, ati nioshe bakuli kwake, ati nioshe vikombe kwake.
Rais Ruto akisema Gachagua na wenzake wa upinzani hawatafua dafu kwenye azma yao ya kumwondoa mamlakani mwaka ujao.
Magoti tutampigia Mungu, sio wewe. Na tutanyenyekea mbele ya hao wananchi, sio wewe.
You will lead nobody. You will lead nowhere. You will lead no time. Wewe ngoja uone next year tutakumalizia, mimi na William Ruto tutakutuma nyumbani.
Rais pia akimsifia naibu wake Profesa Kithure Kindiki kwa uadilifu kazini, akisema Gachagua alikuwa analaza damu afisini.
Wanamuita majina ati soprano, ati nini, ati nini, ati analamba nini. Huyu profesa anawashinda akili mara 100.
Viongozi walioandamana na Rais Ruto pia wakisema watamuunga mkono kwa safari ya pili ya Ikulu mwaka ujao.
Ungejua vile umeniokoa ati kwamba hii soko tutapatia mpya, utaweka bus stop hapo chini. Jameni, nani kama Mheshimiwa William Ruto?
Rais Ruto awali alihudhuria ibada katika kanisa la Presbyterian Rubate. Emmanuel Too, runinga ya Citizen.
Naam, tukiachana hayo ni kwamba mtazamaji, viongozi wa upinzani wameelezea imani kwamba idara ya mahakama itaitupilia mbali misingi iliyotumika kumbandua afisini kinara wa DCP Rigathi Gachagua kesi yake itakapoanza kusikizwa hapo kesho.
Na wakizungumza kaunti ya Mombasa, viongozi hao wamelaumu bunge la kitaifa na lile la Senate kwa kupitisha mswada wa kubanduliwa kwa Gachagua kwa misingi wanayotaja kuwa utepetevu, wakidai kuwa mabunge yote mawili yalitekwa.
Naam, kwingineko kinara wa PLP Martha Karua na naibu kinara wa Jubilee Fred Matiang'i wakiendeleza kampeni zao za kaunti ya Kirinyaga na Murang'a. Kama Mwangi ana mengi zaidi.
Saa chache kabla ya kuanza kusikizwa kwa kesi aliyowasilisha kinara wa DCP Rigathi Gachagua mahakamani kuhusu kutimuliwa kwake, upinzani umeeleza imani yao na mahakama kumpa haki. Wakizungumza walipohudhuria ibada ya Jumapili mjini Mombasa, vinara hao Kalonzo Musyoka wa Wiper, Rigathi Gachagua wa DCP, Eugene Wamalwa wa DAP-K na Justin Muturi wa DP wameirai mahakama kuisikiza kesi hiyo bila mapendeleo.
We have faith in our judicial system that it should be able to give justice to Rigathi Gachagua, his supporters and the people of Kenya. That the three judges will do what is right, apply the law, and give justice not just Rigathi Gachagua, but uphold the constitution of Kenya because it's the right thing to do.
Our judiciary is our last line of defense. Is the only remaining institution ambayo haijakuwa captured na Bwana Kasongo. Beginning tomorrow, that independence of the judiciary will be tested.
Upinzani ukisema kuwa kwa siku 3 zijazo utadhihirisha jinsi sheria ilivyotumika kutatua tofauti za kibinafsi kupitia bunge la kitaifa na lile la seneti kwa madhumni ya kumwondoa afisini Gachagua.
Aliondolewa kiimla kwa mamlaka. Mimi kama wakili najua ni kiimla kwa sababu katiba yenyewe haikufuatiliwa.
It was political mobilization, less national interest.
Hata Senate compromised as it was. Some of the allegations waliona hapana, hii hata sisi tutaonekana, hata watoto watatuchekelea. But you see, because a process of impeachment, you don't have to prove all the allegations. Wakasema hata tushikilie hii chache. All of it trumped up.
Imani yao ikijiri huku vinara wenza Martha Karua wa PLP na naibu kinara wa Jubilee Fred Matiang'i waliohudhuria ibada za Jumapili kaunti za Kirinyaga na Murang'a wakitupia lawama uongozi wa Rais William Ruto.
Na ukifika mahali wewe mwenyewe ni kiongozi wa nchi, eti unatumia mamilioni ya pesa kuonga watu namna hiyo, tuwakuje kukupigia makofi, unabeba wengine unawaweka round na microphone yako hivi ili wapige makofi hata kama hujasema kitu. So isn't it easier and less costly for the country for you to leave?
Hatuna shida ya kulipa pesa ya kutibiwa ya bima ya kitaifa, lakini tuko na shida kulipa pesa kwa mtandao wa wizi wa kuiba pesa yetu. Ikiingia haitoki.
Kama Mwangi, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, nao mrengo wa ODM wa Linda Ground leo umepeleka siasa zake kaunti ya Kilifi walikoendelea kupigia upatu ushirikiano wao na UDA.
Naam, aidha viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga wamewasuta wenzao wa mrengo wa Linda Mwananchi wakiwataka kumheshimu kiongozi wao Oburu Oginga.
Na Francis Mtalaki anaarifu kutoka Kilifi.
Ni katika kongamano la vijana mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, ambapo viongozi wa ODM walidokeza kuwa wamekubaliana kusitisha siasa za ubabe kati yao na UDA.
Sisi kama Pwani, kuanzia sasa kwenda mbele, hakuna kiongozi wa ODM ama kiongozi wa UDA ambaye atasimama kutukana yule mwingine.
Sisi kama machairman wa ODM, sisi ndo tunalinda ground ya ODM pale chini. Tunapolinda ground ya ODM pale chini, hatutakubali wale jamaa ambao hawana agenda, ambao hawana network, ambao hawana sera upotoshe vijana wetu.
Wanasiasa hawa wakiwa na onyo kwa wenzao walinda mwananchi kuhusu heshima kwa kinara wao.
Kalonzo, wewe ulinipiga mimi mwaka 2007 nikakutoa, ukanipiga mwaka 2013 nikakupiga, ukanipiga mwaka 2017 nikakubwaga, hata mwaka 27 tukashindana na William Ruto na tukakubwaga.
Sisi ndio chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, kutoka Kwanza Kwale mpaka Todonyang Turkana, kutoka Tana River mpaka Nyatike Waparumo.
Tunashindana kuulizana jinsi ya kuleta ajira kwa vijana wetu. Tunashindana kwa kuulizana jinsi ya kufanya mpangilio ya afya iweze kuboreka.
Viongozi hawa wameapa kuendeleza msururu wa mikutano ya vijana Pwani ili kuhakikisha wamejiandikisha na kuwataka vijana kufanya maamuzi ya busara mwaka ujao. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Naam, kwingine kwa wanasiasa wa kundi la Linda Mwananchi wameendelea kumkosoa kinara wa ODM Oburu Oginga wakisema kwamba alichukua mamlaka kinyume na katiba ya chama hicho.
Na wanasiasa hao waliokuwa kaunti ya Kisumu pia wamemlaumu Rais William Ruto kwa kukosa kutimiza ajenda 10 katika makubaliano aliyoafikia na marehemu Raila Odinga.
Laura Otieno anaarifu kutoka Kisumu.
Baada ya siku iliyojawa na hofu ya kusambaratishwa kwa mkutano wao, kikundi cha Linda Mwananchi kilifika jijini Kisumu ambapo semi za kumsuta kinara wa ODM Oburu Oginga zilisheheni. Seneta Edwin Sifuna akisema kuwa uongozi wa Oburu umekiuka kanuni za chama cha chungwa.
Chama cha ODM kiko na katiba inasema tuitishe uchaguzi. Mheshimiwa James Orengo ajitangaze aseme anasimama kiti ya party leader. Tukutane na huyo Oburu. Mnaona nani atashinda hapo?
Na mimi nimetangazwa rasmi kama acting party leader ya ODM na katibu ya ODM ni nani? Ni nani?
Na deputy leader ni Osotsi ni nani?
Viongozi hao aidha waliikashifu serikali kwa kukosa kutekeleza mkataba wa ajenda 10 ambao walisema ungepunguza gharama ya maisha na kutoa nafasi za ajira.
Shida zetu zote ambazo tuko nazo maishani ni serikali ndiyo inaleta. Tunapanga laini, tunapiga kura. Tukishamaliza kura, development haikuji hapa. Tunasema enough is
Kwa sababu Ruto asikii hii serikali, nataka tuipatie red card, tuipatie red card.
Vilevile viongozi hao walisema kuwa sharti chama cha chungwa kijitose katika kiputi cha urais mwaka ujao, wakisema ndiyo lilikuwa azimio la hayati Raila Odinga. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tumekuangazia taarifa za upinzani za Linda Ground, Linda Mwananchi. Tukirudi tutakupa taarifa za wale ambao wanaegemea upande wa serikali.
Naam, karibu tena mtazamaji. Viongozi wanaoegemea upande wa serikali wakiongozwa na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula wamewasuta wenzao wa upinzani wakisema kwamba wanaopotosha Wakenya kupitia siasa za kuwagawanya.
Na wakizungumza katika kaunti ya Vihiga, wanasiasa hao waliwataka Wakenya kuwapuuza wenzao wa upinzani wakisema hawana ajenda na mpango kamili kwa Wakenya.
Sisi tunaambia rais wetu kelele ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji. Yeye aangalie na aendelee kufanyia Wakenya kazi, akijua sisi zote tuko nyuma yake na tunafanya kazi na yeye. Lazima Kenya iwe na uwezo wa kuchagua wale wanaunganisha nchi na wale wanagawanya nchi.
You cannot be an alternative government if you have no agenda, you have no policy propositions to the people of Kenya on how to move Kenya forward. You are just what you are, a confused lot of disunited leaders.
Hii kikundi ilikuwa Vihiga na wale wengine wa kabila walikuwa Mombasa. Sponsor wao ni mmoja. Msifikiri ati ni vikundi mbili tofauti. Sponsor wao ni ule ambaye hajawahi kukubali ati William Ruto alimshinda kwa uchaguzi.
Wetangula amekaribia hapo State House. Nyinyi muanze karata ingine inaitwa Osotsi Potea. Mtapenda hiyo? Tunasema utawala ikimalizika ya Mheshimiwa William Ruto, tunataka jamii ya Mluhya keti kwa kiti ya rais katika nchi yetu ya Kenya.
Na mtazamaji, tunasema asante sana kuweza kutizama. Tungependa tuendelee lakini muda uturuhusu.
Kwa heri mtazamaji.